Leo bwana, tunaianza filamu yetu hii hapa. Tunakutana na huyu mwana. Huyu mwana ni tajiri kinoma, anaitwa Olivia, na aliyempiga kisi hapo ni mke wake wa ndoa, anaitwa Naya. Yani anampenda kichizi. Unaambiwa hapa kabla ajenda kazini anamwagia madola ya kutosha mzee baba, kisha anamwambia ngoja nikupige kisi, vipi utaenjoy leo eh? Basi nakuomba uwahi kuja ili nipate mambo yangu. Basi mshikaji anampenda kinoma mke wake, unaambiwa. Basi mshizi anaondoka zake, huku bidada anaokota maokoto na nasema leo watanitambua huko sokoni, nitaenda kununua vipodozi vya kutosha. Kweli bwana, asubuhi mapema hii basi akawa ametimba huko sokoni, unaambiwa amekuja na shosti wake hapa. Huyu shosti wake akawa anamwambia ko vipi? Akasema fresh tu. Ah, I say Mrs. Olivia. Ah, Mrs. Oliver. I say mume wako ana pesa. Akasema ndio, mimi ndo Mrs. Oliver. Yaani lazima nitambue. Basi unaambiwa waliweza kujumua, mtafikia wanauza duka. Msela amerudi kutoka kazini, basi ni makisi tu kwa mke wake pale nini, na namwambia vipi, kazi imeendaje? Mshikaji anasema fresh tu, maisha ndo kama haya, yaani nakupenda kinoma isee. Naya naye anafurahia tu, maana maisha kwake yani ni ya raha tu, ni burudani kila siku. Basi unaambiwa kwamba anaandaandaa vitu na kisha anarudi zake. Sasa ana tatizo la kuto kupata ujauzito, anaenda kupima kipimo, kipimo kinaonyesha bado yeye sio mjamzito. Sasa ametoka kwa nanyong'onyea, anaitwa Naya, baby Naya, Naya. Basi Naya anakiweka kipimo pale na anakuja hapa kwa mpenzi wake, kisha anamkumbatia tu makisi kibao, yani mwamba anampenda kinoma. Anamwambia baby, nataka tu enjoy, nataka tufurahie maisha. Unajua bwana, pesa zikiwepo kila kitu kinakuwa kipo sawa. Haya, wanamaliza mambo yao na kisha mshikaji anasepa. Sasa leo walitembelewa na mama yake na Naya. Mshikaji yupo anamkandakanda mama mkwe. Mama mkwe ni vicheko tu muda huo, anacheka kishenzi, anasema mkwe, yani kuwa na mkwe kama wewe una pesa afu nikanda najisikia la. Mtoto akasema mama, angalia ni mkwe wako huyo. Mama anafurahia tu maisha, unaambiwa anaenjoy kishenzi, ameletewa na vitenge hapa. Jamaa akasema usijali, hivyo ni vitenge vya kawaida tu. Huku nako jikoni wanapiga umbea. Mama anamwambia sikiliza, huyu mwanaume usije ukamwacha hata siku moja, sawa? Mng'ang'anie. Mama anapenda starehe kinoma. Sasa leo huku kazini kwa mshikaji yuko na rafiki yake mmoja anaitwa Ife. Sasa wakati wako kwenye katikati ya kikao, kuna mhudumu anakuja hapa anasema hiyo ni zawadi yako tajiri. Tajiri akasema nimetoka kwa nani kwani? Niambie. Mhudumu akasema wewe fungue tu utajua. Basi msela akawa anafungua pale. Oya, anakutana na bonge la zawadi, unaambiwa. Sasa zawadi gani? Basi mshikaji akasema ngoja nimpigie. Akampigia mke wake. Naya ni wewe? Naye akasema ni mimi. Basi leo ametoka mazoezini na mama mkwe. Mama mkwe anasema, najua tu mtoto wangu apende mazoezi. Mama, na unafanya mazoezi ya vijana? Mama akasema ndio, lazima nifanye haya mazoezi. Basi mama anampenda sana huyu mkwe wake. Mshikaji na yeye anampenda sana mama mkwe. Sasa leo mama mkwe ndio ilikuwa siku ya yeye kurudi nyumbani, maana alikuja tu kuwatembelea siku mbili tatu hapa. Basi msela anampenda kinoma, akamchukua mama yake na akampeleka nyumbani kwao. Basi akabaki hapa bidada peke yake. Sasa leo wakati wapo katikati ya hadithi nzuri, hadithi za mapenzi, mara mlango unagongwa, anasema kuna mtu mlimwalika? Akasema hamna. Basi wakaongozana kwenda kutazama pale, jamaa akajitambulisha, mimi natokea kwenye ofisi ya mikopo na nimeongozana na polisi. Ehe, wewe unashtakiwa kwa sababu kadi yako ilitumika kukopa. Kwa mshikaji amerudi huko ana wenge kinoma. Mkeke anamuuliza, kwa uliweza kukopa pesa? Hapana, mimi sikukopa. Yaani ni rafiki yangu ndo alitumia mimi namba zangu, kadi zangu kuwekeza na hivyo. Sasa huwezi amini, mali za mshikaji zinashikiliwa na jeshi la polisi kwa sababu yani kutaifisha mali za kampuni. Mshikaji yani amehusisha kwenye kesi ya kutaifisha mali za kampuni. Hapa bidada akawa anamuweka akili sawa, anamwambia ngoja nikuchumu mpenzi, ujue nini, kila kitu kitakuwa sawa, wewe usijali, sawa. Basi naye anampenda sana hapa Olivia. Mzigo unatutupa siku nyingine hii hapa. Sasa msela leo amerudi huko anabasha mkononi, naye anakuja anamuuliza, mume wangu, umeshika nini hiki? Jamaa akasema huwezi amini, mali zangu zote zinashikiliwa na jeshi la polisi kwa sasa, kwa hata hii nyumba tutafukuzwa. Kweli bwana, muda sio mrefu askari na mabinduki wakawa wamejitokeza hapa. Askari wakasema mtoke tu nyewe wenyewe. Basi unaambiwa kwamba tayari ili eneo linashirikiliwa mpaka pale upelelezi utakapofanyika. Mshikaji akauliza akasema, Hivi tutaenda wapi? Mkeke akamwambia hapa kilichobaki tu twende nyumbani kwetu. Basi mshikaji anashangaa tu jengo lake ndio hilo analiacha. Yeye anaenda kuishi kwa mama mkwe kipindi chote ambacho kesi yake itakuwa inaunguruma mahakamani. Basi akamwambia tuondoke zetu mpenzi wangu. Akafika huku kujieleza kwa mama mkwe ikawa ngumu, ikabidi kwanza mama mkwe awakaribishe ndani. Jamani, ni wiki moja tu nimetoka kwenu, mlikuwa mmenikumbuka au? Akasema hapana. So ni mume wangu huyo, mali zote zimeshikwa na jeshi la polisi. Mama akasema msijali, tulieni hapa. Sasa mshikaji, mtu wa kwanza kumfariji alikuwa ni mke wake. Basi alikuwa anajipoza kinoma. Mshikaji kwa sasa ashindi kazini, muda wote tu anajipozea maumivu kwa kumzagamua. Sasa mshikaji anataka tena, bidada akasema we, muda wote nimechoka bwana mimi. Sitaki. Basi siku zikawa zinaenda. Sasa leo mama akaja kumuuliza mtoto wake, mtoto wangu, hivi unafikiri mali anaweza karudishiwa huyu? Ndio, anaweza, lakini pengine inawezekana yeye ndo aliiba. Lakini mama mkwe akasema, hebu tuwe makini, unaweza kukuta mume wako ndo alihusika kukopa. Amekopa huko benki, mwisho wa siku ndo amekuja kukamata mali. Lakini kila kitu kitakuwa sawa. Mama akamtia tu faraja. Akamwambia wewe ndio unamtia faraja mkwe wangu. Sasa unaambiwa kwamba mshikaji leo wakati anataka kuichapa, mara simu yake kaita. Ni kutoka kwa mwanasheria. Mwanasheria akapiga simu. Halo Olivia. Sasa yule jamaa amekimbilia Marekani, kwa sasa hii kesi imekuwa moja kwa moja. Mshikaji anasema mke wangu, kwa sasa vitu vyangu vyote vimeshikiliwa na jeshi la polisi, mtumiwa amekimbia. Basi bidada alichoka kishenzi, unaambiwa mwamba na yeye ana pressure. Sasa leo kuna ushosti wake anamwambia nimesikia kuwa mume wako amefilisika na huko mtaani skendo kibao kwamba ametafisha mali za kampuni. Sio mimi, ni maneno ya wanaulimwengu. Hata sio mimi shosti wako, sawa? Akasema yani sina rafiki kabisa hapa. Umekuja kunichamba hapa. Baada ya kunipa pole, bidada akanyenyuka zake akasepa. Sasa bidada amekuja huku jikoni ni kwamba na mawazo kulingana na rafiki yake alimwambia kwamba jamaa amefulia. Mwamba akasema usiwe na mawazo sana. Sio muda nenda kuwa tena tajiri, nenda tena kuwa bilionea, sawa? Ndio mume wangu, lakini mimi nasikitika sana. Mimi nataka ufanye haraka. Basi mshikaji akawa na mawazo. Bidada design fulani hivi ameanza kumkataa mshikaji hivi. Sasa mida mingi ya usiku, mwamba kama kawaida, unaambiwaga maskini siku zote uwaga wanawazaga tu kuzagamua. Sasa mshikaji yuko hapa, akawa anamshika bidada. Sasa huwezi amini, bidada sio akamgeuka. Mwamba anapiga mabusu, labda bidada ataitaka, lakini bidada anaikataa. Akasema oya, oya, nimechoka mimi bwana sasa hivi. Mwamba akasema tafadhali, hebu naomba nipatie utamu. Akasema nikupatie nini? Mpumbavu nini? Oya, nimekwambia toka hapo usiniguse. Mwamba akakurupuka pale nini, ikabidi tu alale. Leo anakuja kumsimulia rafiki yake Ife. Ambaye Ife, da, sasa hivi mwanamke amebadilika kinoma. Yaani sio sawa na yule wa kwanza. Yaani sasa hivi hataki hata nimshike. Mwamba akasema ndio hivyo, wanawake waga wanapenda pesa. Msela akasema lakini siamini. Kwa naye atakuwa ananipendea mimi kama nilivyo. Ila mshikaji akamwambia hebu kuwa makini sana. Basi leo hii hapa unaambiwa kwamba akiwa ametulia hapa sasa mwamba anakuja. Habari yako? Salama, hebu njoo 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 njoo. Mama akamuita kwanza. Akamwambia wewe utakaa lini kwa ukweni? Unakaa kwa mama mkwe una kazi? Mwamba akasema ndo niko nafuatilia mama mkwe, kile kitu kitakuwa sawa. Mama akasema mimi sijapenda yani. Yaani unakaa una kazi, yani mimi ndo nakulea. Mama kana sepa pale. Oya, maneno yalimkatisha tamaa msela hapa. Yaani hata elewa atafanya nini. Mama mkwe amemkataa. Sasa mida mingi ya usiku leo bidada alitaka kutoka out na akamwomba mshikaji watoke pamoja wakapate chakula cha jioni pamoja. Mpenzi, naomba tukapate chakula pamoja. Mwamba akasema lakini mbona hivyo tungepika tu. Tule pamoja hapa hapa tufurahi. Bidada akasema hapana bwana, kama hutaki mimi natoka. Basi mwamba akafurahi akasema na ninavyonyimwa chakula hapa sasa nikienda huko si nitaenda kufakamia mavyakula. Ngoja niende kwanza maana nimemisi vitu vitamu. Sasa mzigo unatutupa huko hotelini, chakula tayari kimeagizwa hapo, unaambiwa ni cha bili ghali kishenzi yani. Sasa bidada amemaliza na jilembalemba zake hapa. Mhudumu anakuja muda huo. Bidada yeye anajilemba tu hata haelewi somo. Mwamba akanamuuliza, "He, vipi lipa basi tuondoke." Bidada naye akasema, "Ah ah, yani mimi ndo nilipe? Anayelipa ni huyu mwanaume." Mwamba akasema kwani shilingi ngapi? Mhudumu akasema hapa ni kama shilingi 50,000 tu. Kama hutojali ongeza. Mwamba akazalilika, unaambiwa ikabidi ampigie msela wake ndo akamlipia. Mwamba anakuja kumlalamikia huku. Kwa nini ulinifanyia vile? Akasema wewe ndo mwanaume. Mwanaume ndo anayelipa siku zote, afu sitaki maneno mengi. Bidada akawa amelala pale. Mwamba hataelewi atafanya nini. Yaani mwamba analalamika kishenzi.
Sasa leo hii mama akawa anamfokea, akamwambia ni mpumbavu wewe, unamzalisha mwanangu wewe. Hebu sikiliza, unataka chakula gani hapa? Chakula hakipo. Basi wao wamekaa tu hapa anakula chakula, lakini mshikaji ananyimwa chakula. Siku zikawa zinaenda, mida mingi ya usiku, bidada amejipamba kishenzi. Mwamba akamwambia naomba tuzungumze mara moja. Ehe, mpenzi, samani, nataka niulize unaenda wapi? Ah, wewe unaniuliza kama nani? Mwamba kadai kwamba mimi nakuuliza kama mume wako. Mume wangu nihudumii kitu chochote kile. Na nyumba ndo unaona kabisa hivi kodi inaelekea kuisha, utajua tu mimi naelekea zangu misele. Nenda kwa jirani. Kweli bwana, mida mingi unaambiwa kwamba kuna shehe mmoja hivi ndo anamopoaga huyu bidada. Sasa hivi manzi wake analiwa na mshikaji mwingine. Oya, jamaa kashuhudia kila kitu kwamba kuna msela amekuja na ndinga amemchukua demu wake na amesepa. Alafu sio demu wake tu, mke wake wa ndoa, uzingatie hilo. Sasa amechelewa kurudi, mshikaji anasema umetoka wapi? Hebu niambie, mimi ni mume wako. Kwa nini umeniacha mwafu mtoka? Bidada akamwambia wewe sikiliza. Bidada ananuka mitungi tu. Ila msela hapa akamlalamikia kishenzi. Bidada akamwambia sikiliza, siku nyingine usiniulize, sawa? Hebu naomba niache, nimetoka kuenjoy maisha, nimetoka kufurahia. Ah, umetoka kuenjoy eh? Ndio, kwani wewe ni kama nani sasa? Mbona niuliza uliza maswali mengi? Anakuja kumwambia mamake hapo kwamba amepata bonge la danga. Mama akasema ehe, ni vizuri mwanangu, tuendelee kula maisha. Achana naye huyu ameshafulia. Bidada akasema ndio mama. Basi wakawa wametulia hapa, anapata zao msosi. Hasa wakati wanakula hapa chakula, mshikaji akaomba msosi, akasema hamna, chakula hakipo hapa. Wakamnyima mshikaji. Mshikaji akawa anapanda juu tu anashangaa jinsi wanavyokula minofu. Mama mkwe anamkadiria, oya. Kila mtu anamshangaa tu kwamba da, jamaa amefulia. Da, aisee, huwezi amini. Oya, watoto wa kike tuishi nao kwa akili eti. Leo hii mshikaji anapigiwa simu kuwa yule jamaa amekamatwa, lakini sasa kesi yake imekuwa ni ngumu kidogo. Yule mwanasheria kaahidi ataweka sawa mambo, sio muda. Mwanasheria, hebu nakuomba fuatilia basi. Mwanasheria akasema jamaa amerudi lakini hajulikani yuko wapi. Da, jamaa kichwa kinamwaka kinoma. Na hapa yupo anajilaumu, kwa nini Mungu? Why God? Kwa nini? Mimi nilikuwa natenda mema japo nilikuwa siendi kanisani, lakini kwa nini nilipo mabaya? Du, oya sasa leo mshikaji anakuja kushangaa. Oya sasa leo ndio tunamuona msela ambaye anakulaga pisi ya mshikaji. Huyo mshikaji ni noma. Da. Sasa mwamba akasema vipi? Wewe ndio unatembea na wake wa watu? Msela akasema mimi sijui, sitaki kujua. Huyu ni demu wangu bwana. Hebu ngoja nikamjunje kwanza. Msela yuko hapo na wanaingia ndani, wanaenda kunjunjwa. Leo yeye anakuja kumsimulia Ife. Anamwambia Ife, yani kuna lijemba fulani hivi lisheubwabwa linakujaga kumjunja jamaa, alafu leo ni siku ya Idi. Mimi nashangaa linafanya maovu yote hayo. Sasa jamaa yake akasema, I say, inatakiwa uangalie kwa upande wa pili. Anaweza kukutilia hata sumu kwenye chakula. Mwamba akasema, bora chakula chenyewe unafikiri nakulaga. Yaani wewe tundu naye nipaga chakula. Basi hapa msela akawa amepewa chakula hapo anakula. Msela akamwambia sikiliza, chukua na haya utaenda kupika hata wiki nzima utakuwa unajipikia. Msela kweli bwana leo akasema ngoja kwanza niandae diko bwana. Diko la watu wote. Maana wananidharau kama sina pesa za kununulia. Oya, mwamba amemaliza kupika msosi na anauweka hapo dining. Anawaita, jamani, karibuni kula. Mama mkwe anashuka kwa mbwembwe huyo. Anasema, nini hiki? Wanashangaa marage na kaugali. Msela akasema nikadona hapo na marage, vipi? Njoo tu enjoy. Wakacheka kishenzi, afu akanatoa vyakula akasema, sisi tumetoa vyakula hotelini, hatuwezi kula chakula chako. Mama kana dharau kishenzi yani, wanakula pilau nyama nyama nini kama kawaida. Mama ana enjoy tu maisha mzee baba. Leo asubuhi mshikaji kumepambazuka. Sasa hapa hajui nini, mara simu inaita. Kuitazama ni ya mwanasheria. Mwanasheria akamwambia, oya sikiliza, yule jamaa tayari tumefanikiwa kumkamata, kwa hiyo kesi yako inaenda kushinda. Mwamba ameenda kule ndo anarudi. Hasa anarudi anakuta ndani kimya kinoma. Anaita baby baby, amekuja kwa furaha kishenzi, ampe taarifa nzuri mpenzi wake kuwa anaenda kushinda kesi. Baby baby, ili anashangaa, anakuta kidume kimejilaza kwenye kitanda chake, alafu ni kile kisheubwabwa. Oya, anadondosha kwanza briefcase. Baby, achana naye huyo mpuzi tu, ana lolote, tuendelee kuenjoy, tuendelee kujilamba. I say, msela anaenda barabarani kama amechanganyikiwa hivi. Yaani haelewi atafanya nini kwa sasa. Da. Yaani msela anaambiwa kwamba hata ukimuuliza uko wapi atakwambia niko jehanamu. Msela jitambui kabisa yani. Da.
Noma sana. Maumivu haya omba tu yamkute mtu mwingine, lakini asikukute wewe. Haya, leo msela anarudi, anashangaa mshebwaba amemaliza kuzagamua ndo anarudi. Anasema, he mpenzi wangu, ndo nini hivi unanifanyia? Yaani akamnasa kwanza kibao. Hivi unamzungumzia nani mke wako? Wewe sikiliza, mimi sio mke wako, kwanza nakuletea talaka, sawa? Mama mko naye anasema, ah, mimi sio mke wako. We vipi? Sikiliza kwanza, hapa nyumbani uondoke. Mama, ni wewe? Nilikuwa nakununulia vitenge vitu kibao. Ndiyo ndo mimi. Sasa hivi umefulia una lolote? Hebu mwangalie ulivyokonda hivi. Basi unaambiwa sasa bidada leo anakula chakula hapa, akanajisikia vibaya. Akawa anatamani kwenda kutapika nini. Mama anakuja hapa, basi akawa ametoka pale. Ameacha chakula chake hapo. Mwamba amekuja hapa akaona, hii fursa, ngoja nile kwanza hizi tambi. Basi msela akawa anapiga hizi tambi. Sasa wakati nakula tambi, bidada akafika hapa, kamuuliza, wewe unakula chakula cha nani? Nani amekupa ruhusa? Eti msela akanyang'anya kwanza chakula kamwagiwa pale. Akasema wewe mbwa, wewe mpumbavu wewe. Basi msela alihuzunika kishenzi. Sasa leo anakuja wifi yake, shemeji yake. Huyu ni mdogo wa Naya. Sasa amefika hapa, anaitwa Adala, Idala. Sasa Idala akamuuliza, vipi, kila kitu kiko sawa? Huwezi amini. Naye anakuja kumwambia, wewe sikiliza, yule shemeji yako sio sasa hivi amefulia. Naye akabaki anashangaa tu. Sasa leo hii hapa bidada amemletea talaka. Akamwambia, sikiliza, naomba saini talaka, kuanzia leo mimi na wewe tusijuane kabisa. Basi msela akasaini, alikuwa na noma na akafukuzwa kabisa hapa. Basi msela anaenda kuanza maisha ya mtaani. Oya, unaambiwa sasa jamaa wake anakuja kumuonesha nyumba, anamwambia sikiliza, mimi kuna mzigo bandarini, kwa hiyo inatakiwa pesa, kwa hiyo shikizeni vitu vya maana tukaukomboe huu mzigo, alafu mnipe pesa. Baada ya hapo tutaenda kuishi kwenye huo mjengo. Alafu nakuvisha na pete. Oya, akamdanganyishia na kapete hapa msela. Anakuja kumsimulia mama, kwa hebu tuuze, umesikia? Tushikize hata hii nyumba sawa, alafu nikampe msela, tutaenda kuishi kwenye hii mjengo. Basi anakubali. Asubuhi mapema unaambiwa kwamba mshikaji anapewa pesa za kutosha. Baada ya miezi 3 unaambiwa imepita. Hapa tunakutana na msela, kesi ameshaishinda na ameishi mtaani miezi 3 yote. Leo ameshinda kesi. Huku nako wanakuja kuuza nyumba. Wanasema sikiliza, sisi ndio tunaodai. Tumekuja kuuza. Msela anasema mbona nilimpa yule jamaa pesa vipi? Anasema wewe yule amekudhulumu, hebu soma vizuri. Yule jamaa ni tapeli, yani umetapeliwa. Kwa hiyo kumbe yule msela alikuja kwa bidada kwa ajili ya kumtapeli. Mama anasema tumetapeliwa. Sasa itakuwaje na hii nyumba ndio tumeshashikiza mamilioni ya pesa, tutatoa wapi? Vichwa vinawawaka tu. Oya, malipo ni hapa pa duniani. Mama analalamika kishenzi. Huku upande wa pili sasa msela akasema kama vipi ile nyumba ngoja mimi nikainunue, nimesikia inatangazwa mnada. Jamaa akasema lakini sio vizuri. Mwamba akasema hapana, tunaenda kuinunua. Sasa huku nako mara mlango unagongwa. Sasa nani anagonga mlango huyu? Huku mama mkwe yani amenuna kishenzi. Kumbe wanakuja kuambia jamani, tunapeni siku moja tu muame kwenye hii nyumba, kuna mtu amenunua. Wanasoma kumbe ni mshikaji Oliver ndo aliyenunua nyumba. Bidada katambua. Wanakuja kumuomba msamaha. Msamahani, sisi hatuwezi kuondoka pale, tunaomba tusamee tu. Mwamba anakuja kuomba msamaha hapo, ila mwamba akakataa. Mama mkwe naye anasema eti mkwe wangu, naomba tusamee tu, ni ya dunia. Jamaa akasema dunia mimi sitaki, siwezi kuwasamee, na tena mnikome. Basi wakati huo bidada anatembea zake, huwezi kuamini. Oya, kuna gari moja inatoka spidi ya ajabu inatokea huku, mara bidada anagongwa. Mwamba anashtuka, he, mke wake amegongwa, amefariki. Oya, jamaa anashtuka, he, mke wake yupo kitandani. Da, kumbe muda wote ilikuwa story. Oya. Kumbe bwana, hii ilikuwa ni story. Sasa mara jamaa ikabidi ampigie msela wake. Oya mwanangu, Ife, nataka kujua hivi mwanangu, ukiota ndoto kama mke wako anakusaliti inakuwa ni nini? Nini kinakuwa kimetokea? Mshikaji akasema hatukujua ni nini alikizungumza hapa, akakatisha hapo hapo. Alafu hajatuambia kama part 2 itatoka. Oya, kwenye huu mzigo kuna nini? Basi kama kuna part 2 itatoka, cha kufanya subscribe hii channel, like, comment, alafu tuambie unatazama filamu zetu ukiwa wapi, umependa nini kwenye hii filamu, umependa unyama gani? Drop comment yako hapo chini. Tena story wako naitwa DJ Panadol, Zela kutuliza maumivu, na hii hapa inaitwa 7flix Recap. Kama unataka tufanye collab, channel yako ni mpya, unataka tuikuze, tutafute kupitia hii namba hii hapa 0754211152. Channel yako inaenda kuingiza pesa za kutosha. Bye.